Yaliyowekwa na uongozi wa ile kanisa. Ndio nilisema last time, ukiamua kujiunganisha na kanisa la mahali, ukiamua kwenda kukaa mahali pale, my friend, no option, no option to you. Hakuna option, ni compulsory kwamba you need to adhere with their rules and regulations without any question. Hallelujah. Kama wanaingianga wakiwa wanainua mguu moja, waingia. Simple. Kama unasikia kama wengine wanaingianga bila nguo za ndani, wewe na umekubali kwenda huko, usianze kujifanya special, wewe ingia bila nguo hizo za ndani. Hakuna kitu kingine, maana ni wewe umejipeleka pale na ukaamua kuingia pale. Hallelujah. Hivyo shinda ni wewe unataka kwenda kujifanya mwalimu mahali pale. Acha. Wewe ama nitaenda huko niwapee neno wabadilike. Enda mahali ambapo unaona hiyo neno unataka kuwapea linapeano, ndio ukuwe na urahisi ama uwepesi. Unaona saa hizi ukienda mahali ambapo watu wanakomboa mzaliwa wa kwanza, haki haina budi, hii utakuwa unakaidi na utakuwa kinyume na mpango wa Mungu kama utaenda kukomboa mzaliwa wa kwanza. Utahitaji ukomboe mzaliwa wa kwanza kama vile ambavyo unafanya, maana ni uongozi umesema hivyo. Haleluya. Na ni mamlaka.
Kama anatoa fungu la kumi, toa.
Toa katika uaminifu, toa, na usipotoa utakuwa umeibia Mungu kulingana na wao, na adhabu itakupata. Simple.
Na umelaaniwa.
Na umelaaniwa. Na kama unajua by the way ina work. Nakuja ina work. Unajua kwa nini? Maana ime create tension, ime create off fear ndani yako. Inafanyanga kazi. Maana kama umeambiwa umeibua na wakakuonyesha kwa maandiko vile umekuwa mwizi, vile umeenda kinyume na Mungu na nini, inafanya kazi kwako, maana ina create the fear in your life. Na inaanza kula hata nini. So tumesema kwamba lazima hao waumini wanajitiisha kwenye mamlaka ya kiroho yaliyowekwa kwenye kanisa la mahali kulingana na maelekezo yaliyowekwa na uongozi wa hilo kanisa. Achana hizi propaganda, sijui kila mtu ako na roho, sijui kila mtu ako, unasikia mtu kila mtu ako na Roho Mtakatifu.
Timothy alipewa huduma na Paul, lakini Paul bado nyaraka zinaonyesha alikuwa juu, alikuwa anamuongoza bado.
Alikuwa chini ya Paulo.
Maana anamwambia mambo niliyokufundisha fanya hivi. Anamwambia ukitaka maskofu watu wanatafuta wanatamani kazi ya askofu, anampa maelekezo.
Namna ambavyo watu wanafaa kuwa. Si kuwa tu kutaka tu kuwa askofu.
So Paul na Timotheo ni mfano mzuri.
Alafu siku hizi mambo na hizi cheo zinatokeanga wapi? Unajua at least ilikuwanga nasikia kuna ordination ya kukua maybe bishop, archbishop. So kuna wengine mimi siku hizi naona wakiitwa mabishop, archbishop na nasikia ordination yao sijui ama ndio wanajifanya siku hizi. Maybe. Lakini kitambo nilikuwa nasikia kuna ordination ya mchungaji fulani anaenda kuwa bishop, anasikuwa.
Siku hizi iko bado.
Lakini wengi ambao nimesikia wanajiita mabishop leo sijasikia ordination za wengi. Kuna wale ambao nimesikia sikia wakiwa wanaitwa akina bishop, but sijasikia their ordination. Anyway, hiyo sio kazi yetu. Hiyo sio business yetu. Nilikwambia mambo sababu mbili za watu hawa mind their businesses. Ni kwa sababu kitu ya kwanza hawana business. Kitu ya pili hawana mind. So kama uko na mind na uko na business, wewe mind yako. Hiyo unaona sasa tunataka ku mind business ya wenyewe na zikola zetu. So hizo si zetu. Wakuwa wanajiita mabishop bila kuordinatiwa ni nini? Hiyo si haituhusu. Si kazi. Sio kazi yetu. Wacha wafanye vile wanataka. Unasikia mtu anasema ana Roho Mtakatifu. So kama kuna Roho Mtakatifu kwa nini unaenda kanisani? Si ukae nyumbani basi una roho wako. Maana mfano licha ya kuwa uko na Roho Mtakatifu unahitaji mtu. By the way, unaona tabia ya Mungu kuanzia kitambo anajulikana kupitia watu. Mungu hajulikani kupitia kitu kingine, anajieleza kupitia watu. Kitu ya kwanza, alikuja hapa duniani kama nani? Kama mtu. Akajieleza kama nani? Kama mtu. Leo hii anaelezewa na anafunuliwa na nani?
Na mtu ama na watu.
Hata raundi bado tu ameketi kama mtu.
Ameketi ndani ya watu, amekaa tu kama mtu. Ili kumjua lazima uchumlijilie kupitia mtu. Ndio unaona pale Warumi, I mean Waebrania, sorry. Si 12:14. Sinasemanga strive to have peace with everybody because without that no one will see God. Ana maana ni wewe kwamba unahitaji Mungu ama unahitaji kumuona Mungu. I think kama mtu anaweza isoma. Aseme wewe ndio unataka mtu. 12:14 I think.
Waebrania
12:14.
12:14 inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
Ni ana maana gani hapa? Si kwamba ni wewe unatafuta kuwa na amani na Mungu. We are at peace already with God. So watu ndio wanahitaji kumuona Mungu. Maana gani? Kama sina amani na wewe, you cannot see God through me. Ama kupitia mimi. So mfano kama vile ambavyo na ndio tulisema the last time hapa, tukasema muamini si mtu wa kwenda unaropoko ropoko. Si mtu wa kuongea tu kama kasuku. Limit your words ili watu wamuone Mungu kupitia wewe. Anasema you are the light of the world. So there is no way utakuwa light ya watu ama ya dunia then hauna amani na watu. Hakuna vile ambavyo utakuwa chumvi ya watu ukuwe na ladha kwao kama hauna amani na wao. So you need to be at peace with them in order to see God from you ama through you. Hallelujah. So Mungu anaelezewa kupitia watu. Ukisikia mtu akisema niko na roho sihitaji mtu, huyo mtu ni mpumbavu na hata hajielewi. Maana huyo huyo tu roho alipomsikia, alimsikia kutokea kwa mtu. Na hata ukimuuliza kuhusu hiyo roho zaidi hawezi jua. Anasema tu niko na roho. Ukimueleza uko na uhakika. Sasa ukienda kanisani, si watu wanasema ako na roho. Niko na roho. Niko ende waulize leo hii. Nani ako very sure? 100% sure. Hata Mungu akuje apime watu leo hii. Ule ambaye ako na roho atakuwa naye. Inua mkono. Hakuna mtu atainua. Nafikiri hata mchungaji unfortunately huenda hatainua. Kwanza akisikia Mungu akuje apime, maana anafikiria Mungu na roho ni tofauti. Hata wachanganye waambie nani ako na Roho Mtakatifu, inua mkono wako. Hainue mkono. Waseme na si kuinua tu pekee kwa sababu wengine wameinua. Nataka niulize hivi. Nani anajua kabisa kabisa Mungu mwenyewe ashuke hapa, akuje apime watu wale ambao wako na Roho Mtakatifu atakuwa naye? Inua mkono. Hata mchungaji mwenyewe huenda hatainua. Na kama atainua, atainua kwa sababu ya fedhea za watu. Ana uhakika. Atainua at least ili afiche ile fedhea, atainua. Lakini haki ni kwamba hana uhakika. Kwanza asikie Mungu akuje apime. Maana anafikiria Mungu na roho ni vitu viwili tofauti sana. Sababu tunakwambia ni kuchanganya tu, tunaenda tu na wachanganya. Unaona? Ukiwaambia Mungu anakuja kupima haki hata watu. Tunakuta saa hizi nani anajua kwamba anaenda mbinguni? Watu nani ako na uhakika? Mungu akikuja na register hapa saa hii, saa hii, anza kusoma, utakuwa mmoja. Mungu ndiye anajua. So hapo ikifikia hapo
Na kinachosababisha watu wengi wawe na shaka ni kwamba hawajafundishwa kwamba walisamehewa milele.
ndio hiyo sasa.
Sasa mtu ataangalia jana ndio juzi nilikuwa na roho kabisa najua. Lakini jana kuna tumakosa nilikosea. Kunawezekana alichomoka, alitoka hiyo jana. Sasa hatakuwa na uhakika yuko kwa sababu kuna tumakosa makosa huko. Unless awe ametoka kutubu vizuri.
Kuna siku niliongea na ndugu mwingine nikamuuliza, saa hii ukisikia kwamba umeambiwa kwamba kesho unaondoka duniani, utafanya nini? Aliniambia nitatubu.
Sikia sasa.
Nitatubu. Eh? Mpaka hiyo kesho wakati sasa anaondoka. Yeye atafanya tu kazi ya kutubu.
Sasa hiyo ndio kazi tu atashindia. Ndio nimesema licha ya kuwa kwa Roho Mtakatifu hana maana kwako until uelewe namna ambavyo ako kwako. Maana mfano kama kwa Roho Mtakatifu na huna uhakika kama unaweza enda mbinguni. Kama unaweza akikuja leo utaachwa. Unahitaji ufundisho. Hiyo ndio mafundisho inakosa. Mafundisho inakosa. So unasikia hizi propaganda, sio kila mtu ana Roho Mtakatifu. Nasema kwamba tuseme hivi, kama unasikia mtu akisema hivyo, Ni mambo ambayo hivyo anakuwa ni mambo ambayo ama ni mambo ambayo watu wanaokota okota. Watu ambao wanasema hivyo ni mambo ambayo wanakuwa wanaokota okota tu na wanaanza, ni mambo ambayo wanaokota okota. Ukisikia mtu akisema niko na Roho Mtakatifu sihitaji mwalimu, hiyo ndio najaribu, yani hiyo ndio point nazungumzia. Kwa nini nasema hayo mambo ni kuokota okota tu ametoa? Ndio nasema hivi. Kwa hivyo ni mambo ambayo, mambo gani yaliyo mtu anasema ako na Roho Mtakatifu hahitaji mwalimu, hahitaji mtu. Ni mambo ya kuokota. Kwa hivyo ni mambo ambayo watu wanaokota okota tu na wanaanza wanaokota okota tu na wanaanza kujifunza kinyume na msingi wa kanisa uliowekwa na mitume. Wanaokota okota tu na wanaanza kujifunza kinyume na msingi wa kanisa uliowekwa na mitume kwamba kanisani ni mahali ambapo pana utaratibu, koma pana mamlaka na uongozi mahususi. Mambo ambayo watu wanaokota okota tu na wanaanza kujifunza kinyume na msingi wa kanisa uliowekwa na mitume kwamba kanisani ni mahali ambapo pana utaratibu, mamlaka na uongozi mahususi. So mtu huyo anakuwa tu anaokota okota tu mambo. Ukisikia akisema hii bro ni mwalimu, Yesu ni mchungaji, Mungu ni baba. Namalizia zaidi akisema kwamba Mungu ni baba. So ako na baba, ako na mwalimu na ako na mchungaji. So huwezi mwambia kitu. So hiyo mambo ni ya kuokota okota tu mitaani na anaanza kujifunza kinyume na msingi uliowekwa na mitume kwamba kanisani ni mahali ambapo pana utaratibu na mamlaka na uongozi mahususi. Kuna mahali ambapo tulisomanga last time. Kuna kitu alisema lisha. I think ilikuwa John 20, 21 15. So ukinisomea mstari wa 16 kuna kitu inasema. Ndio nataka kuandika hili. Anasema hivi. Anasema lisha kondoo wangu. Hilo neno tuliona ni poimaino, poimaino linahusisha wajibu. So aliposema umefika hapo
John
21:16. Vingi ndio tulisoma hiyo tu. 16 anasema aje? Tulianza 15 mpaka 17 lakini somea 16.
16 inasema, akamwambia tena mara ya pili, Simoni mwana wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda.
Akamwambia lisha, chunga, hiyo lisha ama chunga.
Akamwambia, chunga kondoo zangu.
Feed kwa Kisungu anatumia feed, feed my flock, feed my flock. So nasema kwamba ndio naelezea tu, yaani nataka kukuonyesha mchungaji mamlaka aliyo nayo. Anaposema chunga, si kuchunga tu vile unaelewa tu kuchunga, ni wajibu. Ako na wajibu. Ndio nasema hivi, anasema lisha kondoo wangu ama feed my flock. Hilo neno poimaino ambayo tuliona tuliandika hilo siku linahusisha wajibu ama majukumu, unahusisha majukumu na mamlaka. Linakuwa na uhusiano na majukumu na mamlaka na wajibu. Ni kuwa na wajibu. Anaambia Simon, kama wanipenda basi kuwa na wajibu kwa hawa watu, kuwa na mamlaka kwa hawa watu, uwalishe kile ambacho. Maana anasema hata wakati anawatuma anawaambia ndeni mkiwafundisha kushika yale ambayo nimewaambia. Hata ukiangalia huko Mathayo 28 kuanzia 16 pale na hata Marko 16, anawatuma akiwaambia. Sasa hiyo ni wajibu anawapa. So kufindi huku ni katika neno la Mungu, kile ambacho umepokea wapokeze. Haleluya. Ndio hata Paulo anaambia Timotheo, kile ambacho umepokea kwangu peana vile vile kilivyo kwa watu waaminifu watakao peana wengine. So amempa wajibu. So kanisani hapa tunapokea, mchungaji anakuwa na wajibu, na anapopokeza kwetu lazima si kuenda tu wakati ambapo unataka kuenda maybe kusimamia na nini, lazima akupe, akutume, lazima watu watumwe. Huwezi jituma. So hata kanisani unahitaji utumwe. Mchungaji anahitaji akutume. Kama kuna mahali ambapo maybe Tumefika mahali tunahitaji huduma, kuwa na huduma mahali pengine. Maana maybe in future tutakuja kuwa na all over the country. Tuanze na mahali tumetoka. Wale ambao wako hapa tunaanza na ni Alele, Kisumu. So tunaanza na huko kwanza, tuanze na Meru, tuende Kakamega. So tutakuja kuanza na sehemu hizi za mbali mbali mahali ambapo tumetoka, ili tuanze huko tumetokea. So unakuta lazima tutumwe ama lazima mchungaji atumane. Huwezi jituma. Tunaweza tunasema, mimi nimeona sasa tu niende nyumbani, maana naenda kuanza kukaa nyumbani, acha niende nikakuwe na huduma huko. Kama hujatumwa, kama imempendeza Mungu kupitia mchungaji, hawezi kuwa na huduma mahali pale. Haleluya.
Amen.
So lazima anamwambia nikuwa na wajibu. Hiyo ni nikuwa na wajibu, nikuwa na wajibu na mamlaka. Kuna kitu Petro pia alisema hapa. 1 Peter 5:1-5. 1 Peter. Some 1 Peter. Petro wa kwanza. 5:1 hadi 5.
First Peter 5:1.
5:1 hadi 5. Ukiangalia kwa mfano kama unaangalia kwa kama simu yako iko na Biblia yako iko na ending. Kama hii yangu ambayo natumia hapa anasema kuchunga kundi la Mungu. Hiyo ndio ending. Hivi kama kuna zile zina ending unaweza kuangalia. Kuna kitu anasema. So aliposema chunga, alikuwa anampa wajibu. Hiyo ni wajibu, ni uongozi, ni mamlaka ambao unapewa. So lazima mchungaji ama mtu ambaye anachunga ako na wajibu, ako na majukumu. Huwezi kukua tu mchungaji alafu una majukumu. How? Never. You know, ndio unaona wako na responsibility na wanahitaji by the way kuenziwa zaidi, maana wana majukumu. Wakati ambapo tulitoka huko nyuma nyuma, kuna wakati nilikuwa nakwambia hao watu wanakuwa wameshikana zaidi. Unakuta mtu wewe kama leo kuna mahali ambapo kuna birthday party, wewe tu ulienda, lakini mchungaji hata hakuenda. Yaani kuna vitu ambavyo anajinyima kwa ajili yako. So ni mtu ambaye ako na majukumu. Ukiona mtu ambaye hana majukumu ako starehe za kwake na ni mchungaji, anahitaji maombi na anahitaji kwa haraka sana atoe kwa hiyo ofisi. Somee 1 Peter 5:1-5. Wa kwanza 5:1 hadi 5.
Petero wa kwanza 5:1-5 inasema, na wasihi wazee walio kwenu, mimi niliye mzee mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye. Lichungeni
Anasema lichungeni kundi la Mungu.
kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia,
Unaona sasa anaposema kuchunga ni kuchungaje? Na kulisimamia. So wako na usimamizi hao watu.
si kwa kulazimishwa,
Si kwa kulazimishwa. Mchungaji si kwamba analazimishwa, amejitolea, amekubali.
bali kwa hiari kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo.
Unaona? By the way, unajua wachungaji wengi kwa nini wako na makanisa leo? Ni kwa sababu ya nini? Ya fedha ya aibu. By the way, kama una manipulate watu, hiyo ni fedha ya aibu. So si kwa moyo. Huyo mtu hafanyi kwa moyo. Anafanya tu kwa sababu ya pesa. Fedha ya aibu hapa ana maana kwamba ni kwa sababu so ukwenda pale motive yako ilikuwa pesa. Ina maana motive yako ya kuenda kuwa na huduma, ya kuanzisha huduma, ya kuwa kama mchungaji, ya kuwa na kanisa ilikuwa nini? Si moyo. Si kwamba ulikuwa na call, si kwamba ulisukumwa na upendo wa Mungu kwa kuwa na huduma. Ni fedha. Ni kwa ajili ya interest zako. Tatu anasema aje?
Tatu, wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi. Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtaipokea taji ya utukufu
Mchungaji mkuu hapa ni Kristo. Tuliona kwamba yeye ndio kichwa cha kanisa. Then kupitia yeye ameweka watu.
ile isi. Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtaipokea taji ya utukufu ile isiyokauka. Vivyo hivyo ninyi vijana, watiini wazee, naam ninyi nyote jifukeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema.
Anasema vijana, ambapo sema wazee hapa si wale wazee wenye movie. Hata Matthew anaweza kuwa mzee. Ni jina tu alikuwa anatumia, jina tu ya heshima kwa wale ambao wako juu ya kundi ambao wamewekwa katika nafasi. So si kwamba kuna siku nilisema kwamba Ukiangalia kama itatuangalia movie na miaka na nini, si kila mtu ambaye ako na movie anaweza kuwa na ushauri, maana hata wajinga huzeeka. So anaangalia hapa majukumu, wajibu. So amesema kitu hapo. Act. Somea Act kwa haraka 20:28.
Acts 20:28. Mjitunzeni nafsi zenyu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Yes.
So unaona Roho Mtakatifu ameweka watu hao. So kama hautii hao watu, haumtii Mungu. Haleluya. Kama unyenyekei kwa hao watu, haumtii. So baada ya kusoma hapo sema hivi, hivyo unaweza ukaona Mungu ameweka watu katika kanisa la mahali ili kuchunga wengine na kuwalisha na pia kuongoza. Hivyo unaweza ukaona Mungu ameweka watu katika kanisa la mahali. Mungu ameweka watu katika kanisa la mahali ili kuwachunga wengine na kuwalisha na pia kuwaongoza. Mungu ameweka watu katika kanisa la mahali ili kuchunga ama kuwachunga na kuwalisha na kuwaongoza wengine. Haleluya. Na kuwalisha na kuongoza wengine. Iko hivyo. So ni Mungu, ni kusudi la Mungu, ni mapenzi ya Mungu kwamba ameweka hao watu waweze kulisha wengine. Kanisa la mahali ni mkusanyiko la waamini ambapo kuna watu wamewekwa. Kanisa la mahali ni kusanyiko. Kanisa la mahali ni kusanyiko la waamini, ni kusanyiko la waamini. Kanisa la mahali ni kusanyiko la waamini ambapo kuna watu wamewekwa juu yetu. Kuna watu wamewekwa juu yetu ili kutufundisha. Koma. Kanisa la mahali ni kusanyiko la waamini ambapo kuna watu wamewekwa juu yetu, ili kutufundisha, koma, kutuelekeza, koma, kutuonya, koma, kutuongoza, kutukemea na kadhalika. Kanisa la mahali ili liingie ni kusanyiko la waamini ambapo kuna watu wamewekwa juu yetu ili kutufundisha, kutuelekeza, kutuonya, kutuongoza, kutukemea. By the kutukemea na kadhalika. Unajua kanisa la mahali unahitaji kuwa ready, kuwa tayari kukemewa. Unajua by the way, huwezi kuja tu unafanya fanya vitu hapa alafu hutaki kukemewa. Hakuna, kuna watu mchungaji by the way, kwa kanisa la mahali amewekwa mahali pale ili hata unajua kukemewa, watu wanataka kukemewa. Mfano watu wanataka kukemewa. Lakini unahitaji tu kuwa ready tu kukemewa. Huwezi kufanya fanya tu vituko nini alafu unakuja mfano ulionekana tu kwa mlevi mlevi hivi nini. Si kwamba sianze kuambia utaenda jehanamu na whatever, wewe hiyo ni yako. Usianze kufikiria mambo mengine. Lakini hakuna vile ambavyo unakuwa tu unakosa adabu adabu, unaenda unavuruga hata kwako kwa sababu ya ulevi, alafu kwanza kukemewa. Alafu ukikemewa unatoka kanisani. Kwani ama unatuzia tuziana tu kila mahali. Alafu mchungaji anakuja anakwambia, anakukemea, anakwambia hapana. Kukemea huku unajua watu si wanachukulianga hii kukemewa aje. Kukemewa ni kuambiwa no, what you are doing is wrong. Na unaacha. Simple. So kanisa la mahali ni kusanyiko la waamini ambapo kuna watu wamewekwa juu yetu ili kutufundisha, kutuelekeza, kutuonya, kutuongoza, kutukemea na kadhalika. Yaani inahusisha mamlaka ambapo hao wamewekwa, yani inahusisha mamlaka. Hii mambo, yani hao watu, hii kukemea, kuelekeza, kuongoza na kuonya, inahusisha mamlaka ambapo hao wamewekwa juu ya wengine kwa ajili ya ukuaji wa kiroho. Inahusisha mamlaka.
Hiyo kukemea na nini na nini, hayo mambo tumeona inahusisha mamlaka juu ya wengine ama juu ya wengine kwa ajili ya ukuaji wa kiroho. Unaona katika ukuaji wa kiroho hayo mambo yote lazima yatakuwa kwako. Nasema kwamba inahusisha mamlaka ambapo au wamewekwa juu ya wengine kwa ajili ya ukuaji wa kiroho, kwa ajili ya ukuaji wa kiroho. So unaonywa, unaongozwa, unakemewa ili ukue na ukuaji wa kiroho. Ukuaji wa kiroho huwezi kufanyika kwako kama mambo hayatendeki kwako. Haleluya. So ukuaji wa kiroho unahudumiwa na watu kwetu. Ukuaji wa kiroho unahudumiwa na watu kwetu. Ukuaji wa kiroho, nataka tuharakishe kuandika kidogo. I have maybe only less than maybe 10 minutes. Nataka nifikie hapa. Nataka nifikie hapa. Ukuaji wa kiroho unahudumiwa. Ukuaji wa kiroho unahudumiwa na watu kwetu. Ukuaji wa kiroho hauhudumiwi na Mungu aliye mbinguni. Acha nitumie hiyo jina, ako mbinguni. Tafadhali. Tuanze. Nataka ile at least ieleweke vizuri vile ambavyo nasema kwamba ukuaji wa kiroho unahudumiwa na watu kwetu. Ukuaji wa kiroho hauhudumiwi na Mungu aliye mbinguni au aliye rohoni au tusiyemuona. Ukuaji wa kiroho unahudumiwa na watu kwetu. Watu kabisa ni watu wanahudumu. Kwamba hauhudumiwi na Mungu aliye mbinguni, ama Mungu aliye rohoni, ama Mungu tusiyemuona. Bali ukuaji wa kiroho unahudumiwa na watu ambao ukuaji wa kiroho, bali ukuaji wa kiroho kwetu unahudumiwa na watu ambao yeye ameweka juu yetu. Ameweka juu yetu kwenye kanisa la mahali. Ukuaji wa kiroho hauhudumiwi jamani na Mungu. Hauhudumiwi na kikitu ambacho hauhudumiwi katika, huwezi ukakuwa katika ndoto, huwezi kuwa katika maono. Tunasema mimi nilifunuliwa, nililala jana nikaona vile ambavyo ninaweza kuelezea maandiko, nikakuwa na ufunuo wa maandiko fulani. Hiyo ni propaganda na ni uongo na ni wazimu. Ukuaji wa kiroho haufanyiki hivyo. Ukuaji wa kiroho unahudumiwa. Unahudumiwa na watu kwetu. As much as we have the Holy Spirit in us, God himself is seated in us, hawezi ama ahudumii, atuhudumii katika ukuaji wa kiroho. Ukuaji wa kiroho unahitaji watu kwetu. Hallelujah. Unakuwa ministered by the people. It is not God who ministers our spiritual growth. Hallelujah. So kama utajiepusha na watu, my friend, utakaa miaka 100 kanisani ukiwa umeokoka, lakini hata siku moja hakuna siku utakuja kukua katika wokovu. Hakuna siku utakuja kukulia wokovu kama umeabandon watu katika maisha yako. Hallelujah. So ukuaji wa kiroho unahudumiwa na watu kwetu. Hiyo huwezi epuka. Hata kama wewe ni nani, huwezi epuka. Hallelujah. Unahudumiwa na watu. Yaani waumini wamewekwa juu ya wengine. Waumini wamewekwa juu ya wengine. Waamini. Ama tukisema tu waumini sawa. Waamini wamewekwa juu ya wengine kwa ajili ya ukuaji wa kiroho. Waamini wamewekwa juu kwa waamini wamewekwa juu ya wengine kwa ajili ya ukuaji wa kiroho, na ndivyo tunafundishwa na nyaraka na pia vitabu vya Injili kama tulivyoona. Waamini, nasema waamini wamewekwa juu ya wengine kwa ajili ya ukuaji wa kiroho. Hivyo ndivyo tunafundishwa na vitabu vya nyaraka na vya Injili kama vile ambavyo tulivyoona. So hatukuona mahali popote kumeandikwa kwamba ukuaji wa kiroho unahudumiwa na Roho Mtakatifu ama unahudumiwa na Mungu. Ukuaji wa kiroho tuliona katika nyaraka zote. Katika nyaraka zote, hata katika vitabu vya Injili, Yesu ambapo anapowatuma na nini, hawaambii kwamba kama alikuwa anataka Roho afundishe wale watu, kulikuwa na haja gani atume wanafunzi wake kwa mataifa?
Mtu angetafuta Musa.
Hata angetafuta Musa. Angewahudumia yeye mwenyewe basi mzima mzima. Lakini tangia mwanzo tunaona kwamba ukuaji wa kiroho haukui ministered by the Holy Spirit.
Unakuwa ministered by the people ambao Mungu ameweka juu ya wengine kuwa juu yao ili kwa ajili ili kuminister the spiritual growth and growth. So unaweza kujiuliza swali, kwa nini nijitiishe? Ama kwa nini ni muhimu nijitiishe? Mbona? Why to submit? Why to submit? Kwa nini mtu ajitiishe? Kwa nini mtu anahitaji ajitiishe? Kwa kazi ambayo unafanya nini kwa hizi taasisi zote? Kwa nini mtu ajitiishe? Ni kwa sababu tuliona nini? Ni kwa sababu tuliona hakuna taasisi ambayo inaweza kufanikisha malengo yake bila uongozi madhubuti. Kwa nini nijitiishe? Swali ni jibu ni kwamba ni kwa sababu hakuna taasisi ambayo inaweza kufanikisha malengo yake bila uongozi madhubuti. So mbona tujitiishe katika kanisa la mahali? Ni kwa sababu kama hatutajitiisha hapa hatuwezi fikisha malengo yoyote hapa. Hatuwezi fikisha kusudi la Mungu. Fanikisha. Hatuwezi fanikisha malengo ya Mungu kama hakuna uongozi, kama hatujitiishi. Maana hata hii ni taasisi. So kama vile ambavyo taasisi zingine zote duniani haziwezi zikafanikisha malengo yake bila uongozi madhubuti, hivyo ndivyo ambavyo the same case with kanisa. Kanisa linakuwa na uongozi madhubuti, na kama watu hawajitiishi katika huo uongozi, haiwezi kafikisha ama likafanikisha kusudi la Mungu hapa duniani. Haleluya. Ndio sababu tunahitaji kujitiisha. So unapokosa kutii viongozi ambao Kristo, unapokosa kutii viongozi ambao Kristo ameweka katika kanisa la mahali, unapokosa kutii viongozi ambao Mungu ama Kristo ameweka katika kanisa la mahali, unapokosa kutii viongozi ambao Kristo ameweka katika kanisa la mahali, ni kutomtii yeye. Ni kutomtii yeye. So kama unaona hautii viongozi ambao wako katika kanisa la mahali, si hao wenyewe unakataa kutii, ni yule ambaye ameweka ama amewaweka. So mfano nikuja kwa ndugu Hilary, let us assume nimetumwa, hata nichukue nimetumwa na pastor niende kwa ndugu Hilary nimwambie pastor amesema unipee 1000, aidha nimpelekea ama whatever. Hilary akose kunipea, amedharau nani? Eh? Mwenye alinituma sio mimi, maana mimi hata simjui. Yes.
First Samuel chapter 8 kuanzia pale wakati walimkataa.
Ndio hiyo sasa. Walimkataa Samueli kwa nini? Mungu akamwambia si wewe amekataa.
Ni mimi.
Ni mimi Mungu amekataa. So kama unakosa kutii viongozi ambao Mungu ameweka ama ameaminia uongozi katika kanisa la mahali, mchungaji na wale ambao mchungaji naye ameonelea kwamba wafanye nao kazi, basi unakuwa haumtii Mungu, haumtii mwenyewe, sio wale ambao wamewekwa. So hiyo ndio channel. Wakati wote kama umtii, unapokosa kutii viongozi ambao Kristo ameweka katika kanisa la mahali, ni kutomtii yeye. Kutii Mungu, kumtii Mungu na kutembea katika mpango wake, kumtii Mungu na kutembea katika mpango wake ni kujitiisha na kuwa nyenyekea viongozi ambao, sorry, naenda sana. Sema kwamba kumtii Mungu na kutembea katika mpango wake, kumtii Mungu na kutembea katika mpango wake ni kujitiisha na kunyenyekea viongozi. Ni kujitiisha na kunyenyekea viongozi ambao wamewekwa juu yako, maana hii ni taasisi ambayo Mungu mwenyewe ndiye mwanzilishi. Maana hii ni taasisi ambayo Mungu mwenyewe ndiye mwanzilishi. Mungu mwenyewe ndiye mwanzilishi. Nasema kwamba kumtii Mungu na kutembea katika mpango wake ni kujitiisha na kunyenyekea viongozi ambao wamewekwa juu yako. Wamewekwa juu yako.
Maana hii ni taasisi ambayo Mungu mwenyewe ndiye mwanzilishi. So the moment that you are not obeying the leaders in your local church, you are not obeying God automatically. That is the simple. That's simple. That's simple. So the moment you are not obeying the leadership of the local church that you are ambao umejiunganisha, that you are committed in, you are not obeying God. Si wale ambao and that's why we always say, katika hii fundisho vile ambavyo tulianza nayo, we said ikiwa unaona kwamba huwezi ukajitiisha kwa mchungaji kwa hiyo kanisa, tafadhali, tafadhali, badala ya kuenda kinyume na mpango wa Mungu, badala ya kuwa against the will of God, it is better ujipe shughuli. Imekubalika. Hallelujah. It is better. Kama nadhani hata wakati ambao tulikuwa tunaangalia, tulikuja tukaona hata mambo na ndoa ni taasisi nini. Kama unaona huyu huwezi mtii, mimi ni kandogo kuliko wewe, nikafupi. Nikafupi. Unaona kama kwa mfano nikafupi, huwezi ukatii. Ukakatia kwa mzee nikafupi. Acha nako. Kaache tu, katafute mtu ambaye atakatii. Maana utakuwa unaenda kinyume na mpango wa Mungu. So the moment that umejiunganisha na kanisa la mahali, unahitaji kujitiisha na kunyenyekea chini ya uongozi ambao umewekwa na wale viongozi ambao Mungu ameweka mahali pale. Mamlaka ya mchungaji ni katika neno. Mamlaka ya mchungaji ni katika neno. Mamlaka ya mchungaji si katika mambo mengine. Akona, yani mamlaka yake yamepatikana katika neno, yamekuwa yamenakiliwa, yamekuwa wazi katika neno la Mungu. Haleluya. Mamlaka ya mchungaji ni katika neno, ambapo anaweza kuonya, kuelekeza na kukemea na kadhalika. So mamlaka yake yako katika neno. So neno inamruhusu, neno inampa mamlaka, neno inampa ruhusa ya kuweza kukuonya wewe, ya kuweza kukukemea wewe na kukuelekeza na mambo kama hayo. Katika neno la Mungu. Nimesema kwamba haikumalizika. Nasema mamlaka mchungaji ni katika neno, ambapo anaweza kukuonya, kukuelekeza, kukukemea na kadhalika, kwa ajili ya ukuaji wa kiroho wa wale, kwa ajili ya ukuaji. Haya mamlaka yako juu yake ni kwa ajili ya ukuaji wa wale ambao wamewekwa juu yake. Ni kwa ajili ya wale ambao, ni kwa ajili ya ukuaji, ni kwa ajili ya ukuaji wa kiroho wa wale ambao wamewekwa juu yake. Bila hivyo hakuna ukuaji wa kiroho. Yaani to teach. Bila hivyo hakuna ukuaji wa kiroho. So nasema kwamba mamlaka mchungaji katika neno ambapo anaweza kuonya, kuelekeza, kukemea. Kwa sababu gani? Kwa ajili ya ukuaji wa kiroho wa wale ambao wamewekwa juu yake. Bila hivyo sasa, bila hayo mamlaka hakuna ukuaji wa kiroho kwa watu. In simple terms, mamlaka mchungaji ni kuteach. Anafundisha, na katika kufundisha kuna maonyo, kuna maelekezo na kuna makemeo ndani yake. Hallelujah. So mchungaji amepewa hayo mamlaka na neno la Mungu. Hallelujah. Si katika mambo mengine, si katika shughuli zingine. Namna gani ya kutambua watu katika hivi? Namna gani ya kutambua watu walio kwenye mamlaka katika kanisa la mahali? Namna gani? Na maybe tutamalizia hapo, si kama itajibika, but tajibu na utanisomea haraka haraka. Nimekula kula muda kidogo, dakika kama 10. Mtaniwa radhi, lakini andika hii swali alafu andike 1 Thessalonians 5:12. Namna gani ya kutambua watu walio kwenye mamlaka katika kanisa la mahali? Namna gani? Namna gani? Nisomee hiyo kwa haraka. 1 Thessalonians 5:12. Lakini acha nisome tu. Lakini ndugu, tunataka mwatambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu na kuwasimamia ninyi katika Bwana na kuwaonyeni. I think hata kama sitaendelea mahali pale, maybe sitajibu, but kama Nitaona ni vyema nitaendelea next time kwa ajili hapo, na kama si hivi nitaendelea tuende kwa kitu kingine. Unaweza niona kando ya tent ama nyuma ya tent. Ni kando ama ni nyuma?
Nyuma ya tent.
Nyuma ya tent, unaweza niona nyuma. So namna gani ya kutambua? Kuna namna ambavyo tunafaa tuwatambue wale ambao wako kwenye mamlaka. Tunajitiisha chini yao.
Ikiwezekana endelea Sunday, uendelee wakati mwingine kwa sababu watu wanafaa kufundishwa wajitiishe aje kwa hilo swali linafaa lijibiwe, usiachie pale.
By the way. Naona tu inafaa iendelee.
Eh.
Anyway, inafaa tutaendelea. So kuna namna ambavyo tunafaa tunajitiisha, tunahitaji kujitiisha. Unajua by the way kuna kitu unaweza fanya ufikirie unajitiisha lakini hauwatambui au nyenyekei. So tunahitaji kujua namna ambavyo tunafaa tujitiishe kwa watu ambao walio na mamlaka kwenye maisha yetu. Niseme Kristo amekubariki sana kufikia pale kwamba I'm happy kwamba so far so good kuhusu mambo ya kanisa na wewe hakuna kitu ambacho kinaweza kuleta tatanishi.